Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Namshukuru Mannan.
Mpenzi mtazamaji, pia ningependa kufahamu basi kwa majina na kazi yako na cheo chako.
Naitwa Firdausi Mazinge.
Tayeb.
Ni miongoni mwa wana Baitul Halali na ni msimamizi mkuu wa taasisi ya Firdausi Islamia au madarasa ya Firdausi Islamia. Wanapenda kuniita Firdausi Mazinge, si kwamba Mazinge ndio baba yangu kunizaa, la. Nimekuwa katika hadhara zangu mbalimbali nikizungumza kama Habibu Osman Mazinge, pia ni mwalimu wangu mzuri sana wa Bible. Na ukitizama baadhi ya klipu mbalimbali ambazo nimezitoa niko naye. Kwa hiyo napendwa sana kuitwa, watu wanafikiria sana kwa jina la maarufu Firdausi Mazinge inshallah. Kwa hiyo nimekuja katika hadhara hii kama msanii, kadhalika kwa sababu masuala ya dua mbalimbali, kwani katika Baitul Halali zote huwa naongoza mimi dua inshallah.
Tayeb, bila shaka kwamba katika Baitul Halali kama ulivyosema huwa katika masuala ya dua unakuwa unaongoza ili Mwenyezi Mungu lijambo lifanyie sahla liende salama kabisa. Lakini umekuwa si mtu maarufu sana katika masuala ya Baitul Halal, lakini leo umeamua kujitambulisha mbele za watu wakutambue. Labda katika ukimya huu ambao watu walikuwa hawakutambui kwamba wewe ni part ya Baitul Halali ama tu katika majambo kama haya unakuwa unakuja usapoti mambo yaende sawa.
Hapana, mimi ni miongoni wa Baitul Halali na katika channel mbalimbali Babdeo Miradu, na ukiingia Thamar TV na baadhi ya mitandao mbalimbali nipo, lakini si jambo ni tunajua tena sisi masharifu huwa tupenda sana tusishoot hapo, tunawachia ahlul makanu nafasi kulli kulia.
Sawa sawa. Tayeb.
Kwa sisi tuna sehemu zetu za kujidai kwamba shekhe tutilie fatha takabbarna ya manani we kun fayakun.
Sawa sawa. Kwa maana kwamba katika Baitul Halali wewe kila utakapokwenda lazima na wewe utie mguu wako.
Baitul Halali zote hakuna Baitul Halali ambayo sijapata hapo kukosa. Na hivi inshallah watu wa Tanga kama mnaitazama video hii inshallah tunataraji tarehe 3 tutakuwa pale nyumbani hoteli, kisha nitatoa hutuba msikiti wa mjini pale Tanga inshallah. Nitakuja na mada ambayo inasema kwamba Krismasi inawahusu wakina nani inshallah. Kwa hiyo watu wa Tanga kaeni tayari mkawakula kupata jambo hili inshallah.
Lakini mbali na Baitul Halali pia kwa wewe ni miongoni mwa watu wakubwa sana na wafuatiliaji wakubwa na miongoni mwa pati wao, lakini tumekuona upo karibu sana na Bwana Saidi Musa Huraira. Hebu tujuze kuna nini hapa?
Bwana Huraira ni rafiki yangu wa karibu na watu wamependa sana kuniita pacha wa Huraira, na kwa sababu tunajua Rasul Allah tabarak wa taala kwa uumbaji wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndevu tu shekhe, na hivi ndio zimeanza. Kwa hiyo ukinipanga na Bwana Hamid, Bwana Saidi Huraira twafanana yani, mpaka saa nyingine kwa sehemu napita, bwana Huraira vipi? Sasa sio Huraira bwana. Kwa hiyo nikaamua tu kulibeba lile jina la pacha wake Huraira.
Mimi katika rumors ambazo niliwahi kuzisikia katika baadhi ya watu wakisema kwamba wewe Huraira ni shaqiqa, yani kusema shaqiqa kwamba baba mmoja mama mmoja. Hii ina ukweli wake, na ukweli gani?
Hii haina ukweli.
Na mimi ninaamini kweli hivyo kwa sababu katika tamasha ama katika kongamano la tarehe 26 pale Sautul Khairi tulikuona umehudhuria wewe na bwana Huraira, mmehudhuria katika wakati mmoja na mkakaa sehemu moja. Na hali kadhalika pia tulikuona katika baadhi ya matamasha kama ulivyosema hapo mwanzoni ya Baitul Halal kwamba umekuwa ni mtu ambaye upo karibu naye sana na watu wakikuona. Kwa hiyo pengine hupelekea mpaka mimi na wengineo tukaona kwamba Huraira kweli waliosema kwamba wewe ni ndugu yako.
Watu wengi sana ndivyo mwalimu anapenda kuniita pacha wa Huraira, na sehemu nyingi sana huwa nipo naye sana Huraira katika matamasha yangu. Sana sana mimi nafanzaga matamasha ya dua kwa ajili ya kuombea watu na kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Huwa nashughulika na masuala hayo ya dua mbalimbali. Huwa nipo sana naye Mr. Saidi Musa Huraira. Na leo ndo mara yangu ya kwanza nafarijika sana kupata interview katika chaneli yetu pendwa DDAY TV. Nafarijika watakaopata kilipu hii mtapata vitu, mtaburudika. Muda hautoshi, ilibidi tutapanga inshallah, tutakuja kufanza interview, tutaitangaza chaneli hii na inshallah itatangazika, kwani ni chaneli nzuri sana inshallah.
Allahumma amin. Swali la mwisho, umejifunza nini kwa Huraira kukaa naye kipindi chote?
Amin inshallah. Kwa Huraira mimi nimejifunza upendo katika jamii. Ni mtu ambaye hana ubaguzi. Kila mtu yuko naye fair, na ndivyo inabidi Muislamu tuwe hivyo. Kama sisi wazee wa mpe 16 17 inasemaje? La, Hawa watu huwezi kuwa unawachukia alafu utapataje muda wa kuwapa dawa ili wapate kusilimu?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo lazima tupendane. Saidi Musa Khulaila na upendo. Na katika kuna sehemu nyingine anasema bora mimi nisimbe, lakini wageni kama wasanii Bwana Zungu pale, Bwana Abdallah, wasanii mbalimbali wametoka Zanzibar. Kwa hiyo wafike hapa Saidi Musa aimbe alafu wao wasimbe, Saidi Musa huwa hilo jambo halipendi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo shukrani mwalimu, inshallah tutawasiliana inshallah. Watazamaji shukrani inshallah. Ungana nasi katika DDAY TV. Yajayo yanafarijisha sana inshallah.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani jazila inshallah.
Ahsan.